Anakuja kwa nyumba akiwa drunk. Yani ananichapa, ananifukuza nje. Yani nalala tu nje kila wakati and then kususu kwa bed kila wakati.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Now guys, another girl DM'd me akaniambia like she has a problem with the boyfriend. So I decided to invite them nione kama me and you guys can be able to like, help them solve their situation. Juu nimeona by them mmekuwa mkinipatia hapo hivyo feedback poa sana. So let's continue working. Hi, sasa Paulina.
Poa sana.
Hi David.
I'm good.
So, Paulina, naona umetuletea boyfriend.
Memleta.
Yeah. So David, do you know why we are here?
I don't know.
You don't know?
Yeah.
Okay, so Paulina, ulikuwa umeni DM ukaniambia hapo vitu. So ndo huyu hapa mpenzi wako, ningependa umwambie akiwa hapa.
Of late, hadi David tumedate na yeye for 4 years. And for 3 years tumeishi kukaa poa. Vipoa sana, and then ikafika place akajijoin kwa group fulani hapo ya mabeshte wake. So the nigga akaanzanga kukunywa, anakuja kwa nyumba akiwa drunk. Yani ananichapa, ananifukuza nje. Yani nalala tu nje kila wakati and then kususu kwa bed kila wakati.
Okay, ngoja kwanza.
Wa?
Unajua hauwezi anza kusema vitu hapa mbele ya kamera na inatakana vitu tunaenda tuna solve kwa nyumba. Sasa ukianza kusema vitu mbele ya kamera, hiyo ni kama ni mbaya, hiyo umeenda sana, umeona? So uache tuende tu solve vitu kuliko kwa kusema vitu kwa nini.
Huo usikizi. He doesn't listen to me. Nikienda kuongea ananipiga.
Wana anakupiganga ile ya physical physical.
Yeah. Hadi naweza kuonyesha dents huku kwa mgongo.
Wa?
Nishai kupiga mimi?
Yeah.
Na mimi sijai kukupiga. Hebu ongea ukweli mbele ya kamera kama nishai kupiga.
Kweli how useless am I? Nikuje nidanganye mbele ya kamera?
No. No. Yeah.
Do you fight, wewe unamtandika?
Mi simtandiki. Hata hii ni kitu yenye anajua. I've never, sijai. Hiyo ni kitu yenye anadanganya.
Na hizo accusations zenye anasema zingine.
No, hizo unaona, wacha nikwambie, mtu akifanya kitu, unaona ukifanya hata kitu pahali, yeye maybe analetwanga maneno, umeona?
Naletewa maneno unanipiga.
No, mi sijai kupiga. Nimeshai kupiga, nimeshachukua mkono nikakupiga. Ah, nimeshakupiga. Yaani kukupiga ile kukupiga.
Stop asking me questions. Hiyo ni swali unaniambia ama nijibu?
No. Unajua saa zingine unataka kuleta vitu, unataka kuexaggerate vitu, umeona?
I'm not exaggerating anything.
No.
Hmm? You're not exaggerating.
Yeah, I'm not exaggerating anything.
Why is he denying everything?
I don't know. Sijui kama hadi leo amekunywa, that's why.
Okay, ukiniangalia hivi nimekunywa anything?
Sahii unakaa sober.
Mi niko sawa. Na mbona anaanza kusema tu ati mimi nakunywa sijui pombe sijui nafanya. No, that hiyo ni yeye amejitengenezea maybe.
You don't drink. Hivyo ndivyo nataka kusema.
So what do you want? What do you want? What is your problem?
Your respect. Mi nataka unipatie heshima yangu. Kama uwezani kunipatia respect yangu, just leave me. Tuachane.
No, na si mimi nakupatianga respect. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Which one?
Respect.
Which one?
Nampatianga respect.
It was back then.
By the way, mimi nakupatianga respect ya kwanza.
Hapana, ilikuwa back then, not right now.
So like right now kazi yake like anakuchapa na anakufukuza kwa nyumba.
He doesn't provide.
He doesn't provide.
Yeah.
You don't provide for her.
I do. I do. Hebu useme ukweli kama siletage hapo kila kitu na kupigia shopping.
Kila kitu ni nini?
David.
Yes, I do. I do. Napiga shopping, naenda supermarket, napiga shopping.
Which shopping? Which shopping?
Kwani shopping ni vitu kama gani? Si ni sukari, unga, nini, everything inakuwa kwa nyumba. Umeona?
Unajisikiza wewe?
Sasa tunajisikiza.
Unajisikiza vile unasema?
So wewe ndo unafanyanga shopping kwa nyumba?
Hapana.
Eh, mi ndo ni hufanya shopping kitambo siku hizi na kitambo he was the one who was paying the rent. Mimi ndo huwa najisacrifice nalipa rent.
Rent yenye mnaishi nyi wawili.
Yeah, tunakaanga sisi wawili.
Na wewe ndo unalipa rent.
Yeah, mi ndo nalipa rent.
David.
Yes.
Yeye ndo huwa analipa rent.
Unajua? No, unajua this my, let me tell you.
Hai, lakini ngoja David, kwa nini una deny kila kitu yenye Paulina anasema?
Wacha nikuambie. Unajua mimi kama mwanaume lazima niongee ukweli. Ye Pauline anajaribu tu kuweka maneno yake, but me I do everything. Umeona? Obu nataka useme ukweli. Na unajua usiposema ukweli mimi sitakaa na wewe, umeona?
Si ni Sawa. By the way, pia mi nimechoka.
Sasa sitakaa na wewe.
I'm sick and tired of your nini.
Sitakaa na wewe. Cause
Sitakuwa nalia kila wakati juu yako.
vitu zenye anafanya, cause vitu zenye anafanya ni vitu zingine zenye yani hazieleweki, umeona?
No. Nimechoka.
So
So yeye anasema amechoka na wewe. Are you going to change? Like, are you going to do something different? Umuonyeshe wewe ni mtu unampenda ama uta
umeona yeye akitaka change, a change. Umeona? Mimi sitamlazimisha. Yeye akitaka fanya nini? A change.
Na wewe on your part penye ana complain.
Mimi I'm okay. Si ati nini kuizo kunini, mi I'm okay. I always do.
Na hiyo part yenye amesema kwanza unalewa hadi unasusu kwa bed.
Unajua hauwezi kuja mbele ya kamera useme ati mimi nasusu. Useme mimi nafanya nini, unaona?
Hebu ngoja, acha tumuulize. Hebu tueleze hiyo tena.
Huwa anasusu kwa bed akilewa. Kama hajalewa hawezi susu. Na saa zingine ni huona nika huwa anasusu intentionally. Cause huwezi niambia ati ukikunywa ndio unaweza tu susu. Sio ni nikaa kunikosea heshima, nikaa nataka tu niumie.
Jua ndio wewe una wash hizo bedding.
Si mimi ndio huwa naosha hizo beddings. Yeah.
Wow, David.
No, hiyo ni uongo. Hebu sema ukweli. Unajua sasa utafanya nikasirike.
Unataka kusema naitanga mama fua?
No.
Eh?
Mimi sijai ati unasema kususu kwa bed.
Pia hizi nguo zenye umevaa ushaijifulia?
Unajua wewe utajiletea shida.
Ushaijifulia?
Cause anaweza fanya saa hii hata hapa mkosekane nyi wote.
Tukosekane aje?
Juu anasema vitu zenye hazieleweki, umeona?
Sasa wewe unataka kutu threaten ama you know?
Si mimi si wa threaten because yeye anaongea kile ambayo mimi sifanyi, umeona?
So
Kwani mimi ni mjinga nikuje kwa kamera nikuembarrass hivi vyote? Mi nataka change kutoka kwako, na kama huwezi kunipea respect yenye mi nataka, we cut this off.
Yeah, like the only thing she needs is your respect na uchange ukuwe mtu mzuri ndo akae na wewe.
Kitambo hukuwahi susu kwa bed. Sijui hao ni marafiki wa gani waliku nini, waliku advise.
Okay. Haya, fanya hivi. Tuache kuongea mengi, ni kamera. Okay, kama unataka respect,
Kamera nini?
I'll give you that respect yenye nataka. Yeah, I'll do everything that you want.
How? Yeah.
How?
Si ndio nita nini ile vile simwambia watu ya kwamba mimi nasusu, nafanya nini, I don't provide anything. So what to do starting today, I'll do everything that you want. Hiyo mambo na nini kususu, hiyo vitu zote nitafanya.
Utafanya, utasusu.
Si kususu, kuleta nini? Kuleta mashopping nini anataka hizo.
So does that mean that una confess haukukuwa unafanya hizo vitu?
No. Si ati na confess, nilikuwa nafanya ndio, lakini unajua sasa yeye anaona ni kidogo, umeona?
Mbona unadanganya?
Nikileta shopping yeye anaona ni kidogo.
Kwa nini anasema unadanganya?
Sijui anataka, mimi sijadanganya, nimesema ukweli naletanga. But yeye anaona ni kidogo. Zile analeta ni kidogo.
Okay, it was back then. Ni nini? Get the difference. It was back then, but si sahi.
Okay. Haya.
After you started drinking, unaingianga kwa nyumba sahi saa ngapi? Kusema ukweli.
Unaingianga kwa nyumba saa ngapi?
Sasa unajua hapo penye unaenda tuachie hapo cause mimi naingia kwa nyumba mapema by saa 2 nimempata.
Look at you. Hadi unadanganya kamera.
Saa 2? Si ni saa 2 kwani?
Saa 5 ni saa 2.
Saa 5 za usiku?
Saa 5 za usiku.
How often ndo anakujanga saa 5? Kila siku ama mara moja moja?
Kila siku. Na akikuja akiwa amelewa kila wakati, anabehavingi vibaya sana.
So what do you want?
Si ashasema.
So you change, si nimeshakwambia.
Okay, nime accept basi.
Lakini David,
Huja accept,
Yes, talk.
mimi first of all, yeah, ako na attitude.
uko na attitude.
So me first of all guys, I want you to tell me, because David amesema like he's going to change, does that mean that ako in denial of what he had been doing before na ndo maana hataki kuconfess, ama like what's the problem? Because like David, for someone to move forward, for someone to accept and change, lazima ukubali makosa yenye unaambiwa. Lakini wewe ni kama hutaki kukubali.
Unajua hapa tuko kwa kamera, umeona?
Kamera inamaanisha nini?
So wacha nikubali. Wacha tu nikubali.
Si uache tu kubali, kubali ni ukweli.
Okay, ni ukweli.
Yeah.
Ni ukweli, wacha nikubali. So I'll do everything that you need. Hey, akitaka hii, akitaka sijui shopping, sijui nini, tafanya.
Do you mean your words ama unaongea tu?
Hapana, nina mean, eh? Yeah, from the bottom of my heart. Vile nilikuwa nakupenda, umeona? Anajua nampenda.
Unajua nakupenda.
Si sahi hapana, sahi sijui kama ananipenda ama bado ako na mtu mwingine na huko sijui.
Uko na mtu mwingine na huko?
Hapana, sweetie, si unajua nakupenda?
I Nothing.
Eh?
Sijui kitu.
Haujui?
Ashaanza kublush.
Hapana, mimi nampenda by the way sana.
So you're going to change.
I'm gonna change.
Okay. Uko satisfied na hiyo? No?
Hayuko sorry vizuri.
Ah.
Unataka nikufanyie aje ndio usei ndio ujue unataka nikufanyie
Anasa
Unaona hadi vile anacheka?
aje? Okay, unataka nikupigie magoti chini ama eh?
mpigia magoti.
Hapana.
Hapana.
Unatakaje?
Unataka afanye aje ndio ujue amechange?
Ai, wewe ukimwangalia hivi unaona kaa vile anaongea.
Si nimeshasema nimtafanya kila kitu ambayo nafanya nini? Ndio na mimi namwambia nataka nimfanyie nini ndio ajue.
Umeongea tu uongee hii kitu iishe. Si unashinda ukisema mambo na kamera, umeongea tu uongee hii kitu iishe.
Hapana, si ati ishe. I will do. Hata kamera wakitaka tuende kwa nyumba saa hii ama tuende kwa shopping, tuenda tufanye shopping nikuletee na kamera live.
Sinaweza fanya, si unitolee sahii niende nifanye.
Sasa hii unajua nini? Mi pesa yangu inakuwa kwa bank. Mpaka niende kwa, si unajua hata wewe unajua pesa yangu iko kwa bank.
Niko na simu. Tuma.
Sikutuma, sasa nitatumaje na mpaka niende kwa bank ni nini? Unaona? Eh.
Si unaona hadi ako na uchoyo.
Hapana, si uchoyo, mi I can give.
Since when? Mi sijaijua hivyo.
Okay. Unajua, wacha nikwambie. Mimi we ni trust. Ni trust tu alafu mambo itakuwa vizuri.
Yeah, I used to trust you.
Na saa hizi unamtrust?
Ni trust.
Mm-mm.
So, well, I don't know. But like for now venye mmeongea hivi na umemwambia, do you feel like kutakuwa na some kind of a difference?
Somehow. Mm.
Okay. Well, that's good progress, no?
Mm.
Okay, David.
Yeah.
I hope aki utachange kuwa mtu mzuri because kama venye alisema hataki ukuwa unafanya analia kila saa.
Yeah, nita change. Yeah. I promise. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Okay guys, tell me what you think of David and Paulina's story. Do you feel like David atachange because ameshinda akisema ati oh yeah, hayuko hivyo, but finally ameadmit, and I'd like to know your thoughts on this. And as always, giving up should never be an option. Bye.